Yes, basi tena ni wale wana test kuweza kusambaza movie kalikali. Leo katika kigongo kipi ambacho nakiita WAARIS, inamaanisha ni mlezi. Katika episode ya kwanza kabisa inaweza kuanza katika pande kama hizi. Yes, basi pia unaweza kupata 078988891889 ni kuweza kusubscribe katika YouTube channel yangu, ni kuweza kujipatia season katika ambazo zimekwenda shule. Lakini pia unaweza kupata vigongo ambavyo vimetoka kabisa katika mwaka 2021. Yes, ni kuweza kutambulisha season mpya ambayo inaitwa WAARIS. Inakwenda kwa jina la Mlezi. Sasa hii sehemu Amba aliweza kushangaa ni sehemu gani ambayo imeendelewa mikasi, inamaanisha ni sehemu mahususi kabisa kuweza kujifungua. Sasa Amba kucheki tumbo lake hivi. Yes, sasa huyo mama wenzake alipata kumchukua, jamani acheni, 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 njoo njoo Amba, njoo Amba. Sasa wakawa wanamng'ang'ania kuweza kumshika. Mama anasema ni acheni jamani, ni acheni ondoke. Sasa wanamwachia chini wakaweza kumshika, wakamuinamisha chini. Sasa ni lazima aweze kujifungua. Ni lazima aweze kujifungua mtoto wa kiume hapa. Mtoto wa kiume ukijifungua mtoto wa kike nitamweza kumuua kabisa. Haya, tulia. Yes, sasa hapo ni kuweza kumweka tension ili kuweza kujifungua. Lazima ujifungue mtoto. Amba. Lazima ujifungue mtoto. Sasa ni hii inatakiwa ifanyike operation haraka haraka sasa. Yeah. Tunakuja upande kama huu, alikuwa anaweza kumpatia maziwa mtoto wake. Mtoto ni lazima ujifungue mtoto wa kiume, lazima mtoto wa kike ataweza kuishi katika hii nyumba tena, maana nimeshachoka kabisa. Ukileta nataka ulete mtoto wa kiume atakuwa ni mrithi baada ya Chandari kuweza kufariki. Sasa Amba akaweza kumjia mtoto wangu. Sasa alikuwa anaweza kumpa maziwa, akasema mtoto wangu Laviri, akaweza kumchukua mtoto wake, akasema mtoto wangu huyu nitaweza kumpa maziwa mwenyewe, wewe kuhusu, inabidi tu uzingatie mambo aliyoweza kuambiwa na mama, uweze kujifunga mtoto wa kiume, uishi ndani. Mtoto wangu ni mzuri kabisa, mtoto wangu wa kiume mzuri sana. Sasa ni majigambo binafsi. Ish, mama mwachane nayo huyo. Nishamwambia Amba ajifungue mtoto wa kiume, asipo akia mtoto wa kike mimi nitaweza nitamuua kwa mara moja, na nimeshatoa sheria kame, haiwezi kuzingatia hilo. Basi mtoto wangu tulia. Akanyakua maziwa. Sasa yeye ni kujishebedua la vile. Sasa anakuja pande za pili Chandari. Akamwambia Jaga, unafanya kazi nzuri sana katika maeneo ya mashamba kama haya. Ndio kujituma. Anasema ni shukrani zote kwako kaka Chandari. Pia ninafanya bidii sana ili tuweze kuzalisha chakula cha kutosha. Akamwambia ndugu wangu pia nakuaminia, unaweza kufanya kitu ambacho unaaminia, lakini pia najivunia pia kwako. Anasema ni yote kwa sababu ya heshima kwa na kuheshimu kakangu, nakupenda sana. Akamwambia mdogo wangu na akili sana Jaga. Wanamwita Jaga Power ni ana Chandari. Anasema pia nina uwezo wa kuweza kutengeneza kitu ambacho ni kizuri sana kakaangu, lakini pia nina akili nyingi za kuweza kutengeneza trick nyingi za kuweza kufanya, lakini pia najiamini mwenyewe, mkataba wote hapa nasimamia kazi kila kitu. Unaweza kufikiria kitu gani sasa kufanya hapa, lakini pia ni watu wa kule kutoa tu power ni kuweza kutengeneza net kutoka kwa watu wa Egypt, ni watu huko, ni watu wa Bajwa, ni kuweza kutengeneza situ sisi eti kunaweza vita nao, lakini pia mimi nitapambana zaidi na watu wa Bajwa ambao wanajifanya ni viburi. Basi Amba alikuwa ameweza kuja kwa mume wake Chandari, akasema mimi bibi ya kaka nakula kiapo kwamba sitamwacha mtu yote ambaye kangusa. Sasa anakuja kwa mama yake, anambia Chandari, inabidi tu uwe makini kabisa, mtoto wako hawezi kujifunga mtoto wa kiume humu ndani, hataweza kuishi. Sasa anacheka, ambia kwa kudangadanga tu mtaani, mimi nataka mjukuu wa kiume humu ndani, mjukuu wa kike hawezi kuishi humu ndani, you know the survive. Mimi hakuna. Mama yangu amecharuka, sema ni jambo moja ya kuweza kufikiria, ni kitu hichi kimoja, ni mtoto wa kiume ndani, hamna kitu kingine cha ndani. Asema mama, lakini pia yote ni sawa, ni mipango ya Mungu kama mtoto wa kiume. Asema nijibisha ni Chandari, njoo hapa, ninaongea na wewe. Sasa mambo mengine yakiweza kuendelea itakuwa ni jambo kubwa sana, mimi nisiweze kuyazusha mambo kama, lakini nataka tu hivyo mtoto wa kiume. Sasa Amba alikuwa anakuja katika kioo, asema Mungu nijalie niweze kujifungua mtoto wa kiume. Mtoto wa kike akiishi ndani anaweza kauawa, na sina jinsi ya kuweza kufanya kwako. Alikuwa anajaribu kuweza kuombea tumbo lake, lakini pia Chandari pia ameshakuja tayari katika chumba chake, Mwite Charan hapa ataweza kumkumbatia. Anasema ni mke wangu ambaye nakupenda sana, ni mtu mwenye moyo wa kuishi na mimi, lakini pia natambua mimi moyo wangu upo kwako, usijalishi maneno yanayosema mama.
Siwezi kukata tamaa katika penzi letu, lakini pia nakupenda sana kutoka katika moyo wangu, na pia nimekuweza kuletea zawadi nyingine hapa. Basi hii ni kuonyesha tu upendo alikuweza kumletea tende. Nasema utapenda, najua ni kitu ambacho unachokipenda katika maisha yako kuweza kula. Nimeweza kukuletea kabisa. Huyo Amba ajifungue mtoto wa kiume. Asipojifungua, alipoletea mtoto wa kike humu ndani hawezi kuishi tena. Usisikize mama yako anavyosema. Basi akaweza kumweka. Chala nikabidi aweze kutoka nje. Akafunga mlango ndani ili kuweza kuzungumza na Amba. Wanamuita Chala ni Pauania. Ni kitu kuweza kuzungumza naye kwa makini kabisa. Mama atakuwa anaweza kuwa na hofu. Chanda. Mama kuna kitu kama nahisi anakuwa na hofu sana. Jamaa anaweza kumshika mke wake. Ananiambia, Amba, una tatizo gani unaweza kuniambia? Niweze kuniambia tatizo lako, una tatizo gani pia? Na wasiwasi kama nitaweza kujifungua mtoto wa kike humu ndani. Nahisi kama mama anaweza kamuua. Ndio nipo na hofu sana. Nina hofu sana kuhusu wewe. Kwa sababu mtoto wa kike huyu mama amesema hawezi kuishi tena. Chanda Charan. Fanyaje sasa? Mimi nisipofanya kitu inakuwa ni tatizo kwangu pia mimi mama. Mtoto wa kike hawezi kuishi humu ndani tena. Itakuwa ni asema usijali. Toa shaka. Usiwe na hofu. Mimi nipo hapa. Nitakusaidia. Kila shida na kupata kumfuta machozi. Mimi nakupenda kwa dhati. Usijalishe maneno ya mama. Wacha nini? Naomba tunaishi wote sambamba na mimi. Lakini wewe nitakuwa ni wazi kufikiria. Usiweze kuwaza mama anaosema. Nataka bega kwa bega, usijali. Mimi niko na wewe. Natamani nakupenda kwa dhati katika moyo wangu. Kwa hiyo usisikilize maneno ya watu. Mimi pia nitakuwa na wewe moja kwa moja. Anyway, hakuna kitu ambacho kinatokea kibaya kwako. Natumaini mimi na mapenzi ya dhati kutoka kwako. Siwezi kuacha jambo liweze kutokea. Ni mipango tu ya Mungu kujifungua mtoto wa kike au kiume, ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo isikupe huzuni mkubwa sana. Ukawa unaishi unategemea huzuni mkubwa sana. Moyo wako unabidi uwe huru, kuwa huru. Usiteteleke kwa kila kitu. Mtoto wa kike huja katika nyumba ni mipango ya Mungu yote. Hauwezi kuforce kitu ambacho kinaweza kutokea baada ya hapo. Lakini najua pia usio na hofu pia uko na mimi hapa. Kwa inabidi wewe moyo wako uweze kuja kwa kwangu na uweze kukabidhi kila kitu. Uweze kuja mke wangu kabisa. Ninakupenda kwa dhati na upendo kutoka kwako. Lakini pia ninaahidi nitakulinda mpaka mwisho utakapojifungua, na siwezi kukuacha mpaka pumzi yangu ya mwisho itapoweza kukata. Nina mapenzi dhati kutoka kwako. Lakini pia kuwa makini. Basi leo Chan pamoja na mtoto wa kike walipata uwezo kutembea katika pande kama hizi mashamba kama asema baba, mama anaonekana na huzuni sana mkubwa, lakini pia sasa wa kike basi Charan aliweza kuja katika maeneo hapa, maeneo nchi ya Bajo. Alisema hakuna mtu anaweza kuja katika maeneo kama haya. Alisema pia mimi ni mtu mwenye heshima zenu, na pia naomba samahani muweze kunisaidia kuweza kutoa gari langu ambayo limekwama katika pande kama hizi. Nilikuwa naomba msaada wenu hapa. Lakini nilisikia sauti inasema hamna mtu anayeweza kusaidia katika maeneo kama haya. Ilikuwa ni sauti ya nani? Ilikuwa ni sauti Aljit Bajwa. Sasa mimi nakuomba usikose. Usikose katika sehemu inaweza kufuata. Yes. Sasa nitakuwa katika sehemu ya kwanza katika kitu nakiita WAARIS. Sasa naomba usikose katika sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya pili. Mimi sina la ziada kutoka ndani ya The Bombay Studio India. Sasa usipate ni kuweza kufuatilia vigongo kama hivi kutoka ndani ya pande zote zote, ni kuweza kufuatilia.